Lazima tumekuja kutoa fursa, si ndio? Zawadi yangu. Aya, asante. Aya. Iringa oye! Haya, haya. Jamani, mi nimepewa dakika 3 tu. Lakini sitaki tuondoke hivi tulivyo. Si ndio? Wangapi wanataka kubadilisha maisha yao? Aha. Mimi nilifeli darasa la 7. Wangapi walifeli darasa la 7? Aha. Nilifanya biashara ya mahindi, nikacheza kamari, nikafilisika. Wangapi wamefilisika? Wangapi walishawahi kufilisika kama mimi? Twende sawa. Twende sawa. Nilisota sana kijiweni, nikafyatua matofali, nikawa mbangaizaji, nilitamani kufa. Wangapi walikata tamaa wakatamani kufa hapa? Aha. Nikajiuliza katika maisha yangu kitu gani naweza? Tupo. Kulikuwa na fursa ya uigizaji kipindi kile. Nilikuwa sipendi kuigiza, lakini nikajaribu. Wangapi wamewahi kujaribu biashara ambayo sio yao? Aha. Mwaka 2000 nikafanya filamu yangu ya kwanza. Nikakosa soko mpaka 2003. Wangapi biashara zao zimewahi kuwadodea miaka 3? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwaka 2003 nilifanikiwa kuuza filamu yangu kwa milioni 3. Yaani ilikuwa hasara, haitakiwi. Niliuza milioni 3, ilikuwa inaitwa Kanisa la Leo. Nani alishawahi kuiona? Aha. Nilitengeneza kwa milioni 6, nikauza milioni 3. Hasara, si ndio? Sikukata tamaa. Nikatengeneza nyingine na nyingine na nyingine, nikafanikiwa kuuza milioni 6. Nikatengeneza nyingine na nyingine, nikafanikiwa kuuza 10. Ikafika 13, 15. DJ Ben niliuza milioni 35. Nikauza nyingine tena. Mzee wa Swaga. Nilikuwa na mdogo wangu Welu, njoo hapa. Mnakumbuka? Mnaikumbuka? Huyu alikuwa anaitwa Malaika. Tuliuza shilingi ngapi?
Milioni 45.
Sikuja hapa kujisifu, nimekuja kuwaambia kwamba inawezekana. Wote tupige kelele, inawezekana. Nilipokuwa nimekuja hapa, sasa hivi nina miaka karibia 50 na 49. Nguvu zangu hizi zote nilizifanya kwa zaidi ya miaka 20. Ninachotaka sasa, kila ninapopita nitengeneze watu wengine, hata Mungu akinitwaa nikikaa na Musa, Yohana, Petro huko mbinguni, niseme nilifika Iringa nikakutana na Wahehe wenzangu wanaopenda filamu. Wangapi wanapenda filamu? Wanaopenda filamu kama sisi. Kiongozi wetu Steve Nyerere nilimnong'oneza ili akasema niachie mimi, tutaandaa kitu kizito. Iringa kuna vitu vingi sana, kuna maziwa, nasikia asasi iko hapa. Lakini nimeongea na mkuu wenu wa wilaya, mimi na wenzangu, tunachotaka kufanya, tunataka kufanya kama walivyofanya Mbeya, kama walivyofanya Mwanza, ambapo wanatengeneza kazi zao na kurusha kwenye television zao. Nimeambiwa mna TV hapa. Nimeongea na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Tutakachofanya, wamesema tuachie wao, watafanya utaratibu. Kwa umri wangu mimi sasa Si wa kufanya kazi bali kuhakikisha naacha heshima. Kwa hiyo watatangaza utaratibu, watatafuta wadhamini wapo, tutatengeneza hapa, tutatengeneza maopa wengine hapa, tutatengeneza marichirichi wengine hapa. Tuachie wao wataratibu namna ya kufanya. Kwa hiyo tuko hapa kwa fursa. Kama unaweza kuimba, kama unaweza kufanya vitu vingine, hawa waliokuwepo hapa nao ni fursa. Tafuta tu namna ya kuwafikia. Unaanza kidogo kidogo kwa hasara kama sisi, alafu utafika. Wanapendaga kuniita Jacob Stephen, unaweza ukaniita JB, unaweza ukaniita Danija, mzee wa swaga, DJ Ben, One Piece in Town, lakini driver taxi. Lakini kikubwa kuliko chote, nimeoa na mke mmoja, ndiye mwanamume Tanzania ambaye sina hawara wala nyumba ndogo. Iringa oye! Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Asante sana.